Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, tuko na mzee ambaye ameishi kwa zaidi ya karne moja hapa duniani. Mzee huyu sio mwingine ni Mzee Msungu na ana umri wa miaka 104. Sasa katika makala hii nitakwenda kumuuliza kuhusu mtindo wa maisha ambao yeye alikuwa anaishi na ambao mpaka sasa hivi anautumia katika maisha yake, ili tuone kama kuna vitu tunaweza tukachukua kwa mazingira ya sasa, kwa sababu mambo kidogo yamebadilika. Tuangalie kama kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia kwa sasa hivi au tukavifanya kwa sasa ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kwa namna fulani kuwa na umri mkubwa bila kuugua magonjwa kadha wa kadha. Japo naelewa hii uwezekano wa kuwa na umri mkubwa kiasi hichi na una nguvu kwa wakati fulani inachangiwa pia na vinasaba, lakini mtindo wa maisha nao una sehemu yake. Mzee Msungu, karibu sana mzee wangu.
Naam, asante.
Sasa leo ningependa tu tuzungumze kuhusu mtindo wa maisha ambao ulikuwa unautumia tokea ukiwa mtoto, ukiwa kijana mpaka sasa, ili tuangalie kuhusu labda vyakula, kazi ambazo ulikuwa unafanya, mahusiano labda na mambo mengine kama hayo. Sasa kabla hatujaendelea, naomba pia upate kujitambulisha tena. Najua ulishajitambulisha katika makala iliyopita, lakini kwa mtu ambaye ni mgeni labda hakufahamu vizuri, naomba ujitambulishe tena.
Ndio, nianzie pale pale.
Anzia tu kwa jina lako kama kawaida.
Jina langu naitwa Emmanuel,
Aha.
baba anaitwa Kasibule, babu yangu anaitwa Chuma Ngatila.
Okay. Okay.
Babu mzaa Chuma Ngatila anaitwa Hamanu Mutwa.
Haman Mtwa. Mtwa ni mtawala kwa Kihehe.
Mtawala.
Okay. Ningependa kufahamu sasa ulizaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1920.
Na 20. Na je, wakati huo ni vyakula gani ambavyo mlikuwa mnakula baada ya kumaliza ule umri wa utoto, yani kwa kumbukumbu zako?
Kwa kumbukumbu zangu mimi chakula nilipokuwa nikila ni ugali na mboga za majani na maharage.
Ehe. Mhm. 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 Ambao huo ugali ulikuwa unatokana na mahindi ya namna gani?
Mahindi haya ya kienyeji, mahindi ya kawaida.
Ya kawaida. Mlikuwa mnapata mbegu hizi za ambazo zinatengenezwa viwandani?
Hata hiyo mbegu hiyo mimi nilikutaga mahindi,
Mlikuwa mbegu mnatoa wapi? Ehe.
wanasema mahindi hiyo ya
Kwa mkipanda mnavuna, mnaweka mbegu pembeni, mnakuja kuotesha.
basi ndio ilikuwa
Okay. Aha. Na
mnachofanya ninyi vijana wetu leo, wakipika wewe tayari imevishwa unakula wala unachemsha tu, wala kusema kwamba uchukue chumvi utafute uhangaike chumvi.
aha. Okay, mnachemsha tu. Aha.
Chumvi ilikuwa ni cha nadra tu, kupatikana pengine kwa mwaka unaweza mkapata,
Ah. Ah, kwa chumvi wakati mwingine ilikuwa haipatikani.
hakuna.
Unachemsha tu mboga yako pale, mnafu, unachukua na ugali, umemaliza.
Unaweka hapo basi unakula.
Ah, na juzi tumemsikia Profesa Janabi anasema kulikuwa na kambi ya Arusha kule. Akawa anasema kwa Arusha kuna shida nyingi ya shinikizo la juu la damu au kwa lugha rahisi pressure. Akawa amesuspect, anahisi kwa sababu anakula nyama na wanatia chumvi sana. Kwa chumvi inawezekana ikawa
Madhara
moja ya vitu ambavyo vinachangia magonjwa haya yasiyokuwa ya kuambukiza.
na ni kweli kabisa.
Aha. Na vitu gani vingine ambavyo mlikuwa mnakula, labda kwa siku mlikuwa mnakula mara ngapi?
Kwa siku
Ehe.
kwa siku tu kila mara moja.
Ehe.
Kama nyakati hizo mimi nilikuwa ni kijana wa kuchunga, ni kila mara moja ninapotoka na ng'ombe, basi porini kuna matunda,
Ehe. Ehe. Kwa hiyo hakuna kula mchana, unakula huko huko.
hata nitakuja kula jioni, nitakuja kula jioni
Kwa hiyo utakula jioni. Na jioni ukishakula inakuwaje?
basi
Okay, mpaka asubuhi tena.
mpaka asubuhi tena.
Kiporo nini?
Kiporo kikilala asubuhi, mimi nachukua ninapokwenda na ng'ombe, mimi nachukua na kula hicho hicho, nachukua na maziwa na ya kuganda nakula.
Mhm. Aha. Ah, okay. Kwa hiyo ni Chakula tuseme ilikuwa kinapikwa jioni, ukitoka kwenye kuchunga, unakula, unabakiza kidogo, asubuhi unakula tena kabla hujaondoka, mchana wote wewe haupo, uko
Kabla sijaondoka na maziwa wote niko na matunda porini, niko na matunda na ng'ombe wengine wenye wapole wale, nasogea na kamua na kunywa.
ehe, ehe. Ah, unakamua kama nani moja kwa moja mdomoni hivi.
Alafu hata ndivyo ilivyokuwa, maana kulikuwa na ng'ombe wengine wapole, na ikifika wakati maziwa utaona yanaanza kutiririka tu, kama ndama yuko mbali, inaanza kutoka tu, basi wewe unakwenda pale.
Acha utani. Eh eh. Aise. Ehe. Ah. Ah. Unakamua una. Ah. Ombeni, unaona mambo haya lakini. Kwa hiyo mchana wewe ukishatoka zako kwenda nyumbani, kwenda machungani huko.
Basi.
Wewe mambo sijui ya kuja kula mchana sijui kufanya ah ah.
Kaka
Ilikuwa ni matunda na maziwa.
matunda na maziwa huko huko.
Unamvizia ng'ombe yule ambaye sio mkali na ana maziwa mengi. Labda ndama hajanyonya yuko mbali. Unapiga zako pale kidogo.
Basi mimi ndo napunguza.
Ah, ase.
Sasa yangu nikwambie, matunda, palikuwa na matunda ya kwenye miti mikubwa ya kupanda panda, ilikuwa kama eneo maana ilikuwa misaula,
Aha. Mm. Mhm. Mhm. Misaula. Hii kwa sasa hivi ipo.
ipo mivenge,
Mivenge.
mihanzuti,
Eh eh.
mifukulembe
Ehe.
na mitanangwe. Hiyo yote iko kwenye miti mikubwa.
Aha. Sio kama hii midogo labda mapindi gesi hivi.
Hapana, mikubwa tu kama hicho kijigo, alafu unapanda humo mmono unachuma chuma. Hiyo ndio miti mikubwa.
Aha. Aha.
Alafu kulikuwa na matunda ya kwenye miti ya kwenye majani ya kwenye mbuga inayochanganya na nani.
Aha.
Ilikuwa mbwewe,
Mhm.
ndokoli, mbongawame, mbulumo
Aha. Eh eh. Aha.
na vingine nini ile mesao.
Aha.
Hiyo vyote kama wakati wa kifuku ule tayari zimekushaota huko, vimekomaa, wewe kazi ya kula tu na nani misombe.
Mhm. Wewe ni kula tu. Misombe.
Misombe
Kwa hiyo kwa sasa hivi itakuwepo lakini michache.
na michache sana.
Michache, okay. Mapindi gesi yalikuwepo wakati huo.
Hiyo ilikuwa, hayo yalikuwa ya wenyewe huko.
Yalikuwa bado hajaja.
Kwanza ukipatikana unapita pesi wakati wa enzi ya Mjerumani umepata watu mbegu.
Ehe. Ah.
Si ajabu lale kiboko umebeba.
Kwa hiyo mapindi gesi ilikuwa ni ya wazungu.
Yalikuwa ya wazungu tu.
Ah. Aha, mapindi gesi hayo.
Asije kakudanganya mtu kwamba ilikuwa ya sisi.
Aha.
Ukipatikana umepanda au wapitapite waone pana tunda hilo, utaeleza ulipata pataje.
Aha. Utaeleza. Hayo ni mapindi gesi ambayo ni peaches kwa lugha ya Kiingereza peaches, lakini kwa huku tunaita tu mapindi gesi. Yalikuwa ni ya wazungu. Nimeona njia ya kwenda ukumbi huku, kuna sehemu bustani bustani kule, na huku pia watu saizi wanaotesha.
Wazungu.
Kumbe zamani ilikuwa usikutwe nalo Mwafrika.
We
Vipi kuhusu mapezi?
mapesa hayo ameleta tu.
Na yenyewe alikuwa bado bado. Na yenyewe alikuwa bado wakati wako huko msituni alikuwa hayapo.
Mapingi hata
Eh. Ah, no, no, mapears.
pesa
Hivi mapears mnahitaji kwa Kihehe?
ma femsiki.
Ma?
Femsiki.
Femsic. Ah, okay. Kwa hiyo unachotaka kutuambia ni watu wazingatie matunda, mboga mboga, na kama wanaweza wasile mara nyingi. Kama unaweza kula mara moja tu kwa siku inatosha.
Nini matunda chakula ya nini unakula mara kwa mara na umekula vitu vingine?
Ah, ah, chakula kiujumla. Eh. Kwa hiyo tupige zetu ugali alafu baadaye tule matunda matunda.
Ugali kula sana matunda na mboga, wala usije kasema kwamba mpaka iwe imeungwa.
Eh. Yaani usiweke
Wewe ukiona tayari imechemka safi, weka hapo ipoe kidogo, wewe unakula.
chemsha tu. Aha.
Hiyo ni ngome kubwa.
Na inafuatana na kazi unayofanya.
Basi.
Kwa hiyo kama mtu anakaa tu ofisini hivi, nafikiri inabidi na ugali asile tena sasa. Kwa sababu angalau wewe wakati huo ulikuwa unaenda kuchunga, ilikuwa ni kazi unatembea, unaenda mbali.
Kweli ni kazi, natembea pale na pale.
Ilikuwa ni Lusinga kule kule.
Kule huko Kurusinga.
Aha, unatembea huku unaenda mbali kwa sasa kwa mtu ambaye anakaa anaenda ofisini, anaendesha gari, anafika ofisini
Huko oho.
huyu anywa maziwa tu au afanyeje?
Kama sasa ndo niseme sasa ndo wamekufa kabisa vijana.
Wanacheka vijana wenyewe.
Ukimwambia kijana, bwana, nenda kachukulie kitu Kilolo kama huyo ndugu yangu huyo hapo.
Ehe. Huyu Jafe huyu.
Lakini unasema
Ni babu yake anaitwa nani umesema?
babu yake ndo Angira.
Ndwangira.
Babu yake aliyomzaa babu wa huyu.
Sasa aha. Sasa ehe.
Alafu babu yake huyu anaitwa Jafet.
Ah, kwa hiyo ameitwa Jafet jina la babu yake. Ah, huyu ukimwambia nenda ng'ambo hapa tuchukulie nini? Hata
Kalichukulia kitu, utaona anasema naomba boda boda.
boda boda.
Sasa nikwambie mheshimiwa, mimi ninaposema hivi kwamba maungo yangu haya,
Ehe. Ehe.
nilikuwa natoka hapa saa 11 asubuhi naondoka na kwenda mjini ya mguu,
Ehe. Ehe. Saa 11 alfajiri kwenda mjini, Iringa mjini.
mjini, saa 4 nakanyaga mjini
Na kutoka hapa mtazamaji, kwenda Iringa mjini ni kilomita kama 40 hivi bila shaka, 35 40 hapo, kutoka hapa kwenda Iringa mjini.
kwa mguu,
Mzee alikuwa anazipiga kwa mguu
Mguu saa 4 niko
hapo mpaka miaka gani hiyo ilikuwa?
sio miaka mingi hapa, hata ujamaa umeanza, hata tunaomba
Kwa hiyo kwenye 70 80 huko,
hata tunapo nani anapodai uhuru hayati, tunaposikia kwamba anakuja mjini, tulikuwa natoka hapa mpaka mjini.
ehe, miaka ya 60, miaka ya 60, maana wakati huo una miaka kama 40 hapo, mtu mzima fulani.
Saidi.